Karibu msikilizaji katika sehemu ya saba na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri itwayo Penzini na Kaka wa Kambo, In Love with My Step Brother. Simulizi yetu imeandikwa na Saruma Rashid Ramadhani na simulizi director kutokea hapa Simulizi Mix. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo ngati ilikuwa inaendelea msikilizaji, kati ya Madam Sara pamoja na mtaalamu Victor. Ndani alimteka kabla hajaenda na hayupo kwenye hali nzuri hata kidogo. Huu mpango kuna uwezekano kwa Madam Sara aliupanga muda mrefu sana na wakati huu ndo ameamua kuutekeleza. Kwa hiyo Natalia hayupo, aliyepo hapo ni Salama. Ndio, alijibu Black. Na madini ameyachukua. Sawa, sasa ngoja nikuoneshe. Black alikuwa amekata simu na kuchukua tu zile dokumenti zote kisha kaenda kufungulia jiko gesi. Kilichotokea msikilizaji, endelea pamoja nami katika sehemu ya saba tukiwa tunamaliza simulizi, lakini mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Muda Utarudi Nyuma. Nini kilifanyika mpaka muda ukataka kurudi nyuma tutajua katika simulizi hiyo iliyoandikwa na S. Hussein Vumbi. Director ni kama kawaida nitakuwa niko nyuma mic, endelea kubaki na mimi kwa burudani zaidi. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677 062 012. Tunaendelea na simulizi yetu. Utajuta kumwingiza Salama kwenye hili, alisema hilo Black na kutupa tupa vitu mle ndani. Sasa hii ni zawadi yako. Alichukua kibiriti na kutoka ndani ya ile nyumba na alichukua na petroli kidogo ndani ya pikipiki yake na kumwagia petroli kidogo ndani alafu akatia kiberiti. Upande mwingine wa simulizi. Salama. Salama alifumbua macho taratibu na hapo alimwona Victor. Master Victor, uko sawa? Natalia yuko wapi? Natalia walinivua nguo na kumvalisha nguo zangu kisha nikaa nimevaa nguo zake. Baada ya hapo sikumbuki tena chochote, alijibu Salama. Ufahamu alipompeleka? Akauliza Victor. Sijui. Na ilikuwaje badala ya kuwa Marekani ukawa hapa? Kila kitu kuhusu scholarship ni uongo. Hakukuwa na scholarship yoyote ya Marekani. Walitaka sisi kwa ajili ya biashara za uharamu. Mimi waliniachia kwa sababu walimfahamu Natalia, alijielezea Salama. Yaani huyu mwanamke ni mshenzi sana. Ina maana anatumia watu kusafirisha madawa yake, sio? Akajiuliza Victor. Upande mwingine wa simulizi. We Rosie, mbona kama wewe Natalia? Alihoji Mama Rosie, na Rosie alikuwa amekodoa macho baada ya mama yake kusema hilo. Mungu wangu, huyo ni Miss Natalia huyo. Wamemteka Natalia, alijiuliza dereva taxi. Ila mbona kama yule wa mwanzo ni mwingine? Ndio, yule wa kwanza alikuwa ni Salama. Rosie alithibitisha hilo. Tumfuateni jamani, alishauri Mama Rose. Mama subiri. Ya ndio, hebu subiri aondoke kwanza alafu tutaenda kumtoa, alishauri dereva taxi. Mpige tena Victor. Mama Rose alimwambia hilo mwanae. Alimpigia simu Victor na ilianza kuita. Inaita mama. Halo Rose. Rose alikuwa amempatia mama yake simu. Master Victor, kuna watu wamemteka Natalia. Mama Rose, mnamwona Natalia? Ndio, amevalishwa nguo ambazo alikuwa amevalishwa Salama. Salama naye ametekwa. Tumemwacha kwenye hoteli moja hivi hapa. Salama niko naye hapa. Mko sehemu gani? Akauliza Victor. Usijali. Tunaenda kumchukua Natalia ila kwa sharti moja. Sharti gani? Akauliza Victor. Umsamehe mwanangu. Najua alifanya makosa mwanzo ila tunaweza kumkomboa Natalia ishara ya kuomba radhi. Leteni Natalia kama kweli mnamaanisha. Sawa. Makubaliano baina ya Mama Rose na Victor yalifanyika. Sijui kama wataweza kumleta kweli. Mimi sijaelewa hapo mama yangu. Mimi sijaelewa hapo mama yangu. Nataka pesa, nasikia unasema upewe msamaha. Pesa atakupa Natalia mwenyewe, kwa sababu tufanye namna ya kumkomboa kwanza. Sawa, alijibu dereva taxi. Anaondoka. Tujificheni. Rose aliwajulisha hilo wenzake na wote walinama akimpisha JR apite. Upande mwingine wa simulizi. What the hell, Mungu wangu nini? Alijiuliza Madam Sara baada ya kukutana na hali ya moto katika nyumba yake ambapo ndipo utajiri wake ulipokuwa unapatikana. Alidondoka chini kwa pressure kwani moto ulikuwa umeshakolea kisawasawa na alishindwa namna ya kuweza kufanya ili kuokoa chochote kile. Yeye naye alikuwa yuko nyuma yake akishangaa. Upande mwingine wa simulizi. Victor alibaki akiwa anazunguka kulia na kushoto ndani ya chumba kimoja cha hoteli walichokuwa wameahidiana wakutane. Iliingia pikipiki na alikuwa ni Black. Sikupaswa kuwaamini. Nilikuwa natakiwa kuwalazimisha waniambie wapi alipo Natalia. Nikamtafute mwenyewe. Akiwa analalamika vile simu iliita na alipokea pasina kutazama nani anapiga. Hello. Aliitoa na kutazama baada ya kuwa ni sauti ya kiume na hapo alikuwa ni Afande Bosco. Sema. Redisi yoyote uliyoipata kuhusu mahali alipo Natalia?
Hamna. Lakini hatukuoni ndani ya mji ila GPRS inasoma huku. Nimetoa huo upumbavu wenu. Mlipaswa kumlinda Natalia kabla hamjaweza kumpoteza na sio kuanza kuni track mimi hapa. Tulifanya hivyo kwa ajili ya usalama wako. Ila hujajali GPRS umeitupia kwenye dustbin. Sihitaji kulindwa na nyie ili niwe salama, afande. Alijibu Victor na kukata simu. Vipi? Akauliza mkuu wa kituo. Bado hajampata Natalia. Jamani, Mungu asaidie apatikanike, maana tofauti na hivyo huu mji hautakalika na kuambia tena. Mji hautakalika huu, damu zitamwagika nyingi sana na bila mapumziko. Naelewa mkuu, na ndio sababu hata sisi tunahangaika kujaribu kufahamu ni kundi gani limeweza kumchukua Natalia. Ila bado hatujapata kufahamu kwa sababu mambo hata wajua kama wamevaa ninja gloves na tatu zenyewe hazikuweza kuonekana. Ni nani huyo mwenye jeuri ya kuichokoza Dragon Gang? Unafahamu ile ndo gang hata linaloogopeka sana hapa mjini. Labda kwa sababu yule mzee alimuua ndo anahisi na nguvu zake zimepungua. Dragon Gang imekuwa hapo ilipo kwa ajili ya Victor na sio Mr. Ronan. Au ni makundi ya kutoka nje ya mjini? Hupaswi kuniuliza mimi Afande Bosco, kumbuka mimi nategemea majibu kutoka kwako na sio maswali. Sawa, nimeelewa, alijibu Afande Bosco akitoa heshima na kuondoka. Upande mwingine wa simulizi. Usisubutu, yani usijaribu. Kwa nini babu nasema hivyo? Mbona kama hii ndo nafasi ambayo napaswa kuitumia kumuonesha Natalia ya kwamba mimi ni mbora kuliko Victor? Kwa kutotoa sisi sadaka Anselene. Hivi unafahamu vizuri ugomvi wa magangi yanavyokuwaga? Kwanza ugomvi waga hauishi hadi pale kikundi kimoja kitakapopotea kabisa duniani. Baba, mbona huo ni uoga wako tu? Wewe fanya namna Natalia apatikanike, najua una connection kibao. Wewe mtoto wewe, narudia tena, ugomvi wa magangi ya kimafia sio wa kuweza kujiingilia, hawana mipaka hawa na haunaga mwisho hadi pale kundi moja litakapokuwa limepotea kabisa kwenye usahau wa dunia. Na hapo ndipo ugomvi wangu unaisha. Kama ni swala wewe kuwa waziri, nitakutafutia mtu mwingine ambaye najua tu atakusaidia, ila kuanzia sasa hivi kaa mbali kabisa na Natalia. Sio mwanamke ambaye nataka nikuone karibu naye tena. Waziri alikuwa amemwambia hilo mwanae na kuondoka. Akakazia vipi? Ina maana akajua namna ya kuweza kutumia fursa hii. Na bado mtu anaipiga teke tu. Hasira ilishia pumzi yake. Wazee wengine bwana. Naye kama asemavyo, maana mwenye mamlaka hapa na connection nyingi alikuwa ni yeye tu, mimi sina chochote kile. Hasira naye hakuwa na kingine cha kufanya zaidi ya kulalamika tu. Upande mwingine wa simulizi. Salama aliita Black baada ya kumwona Salama alipozama tu ndani. Alitupa document zile chini na kwenda kumkumbatia kwa nguvu Salama ambaye alikuwa ameanza kulia. Usilie tena, uko salama. Nilidhani sitakuona tena Black. Nilijua nitakufa bila kugombana nawe kwa mara nyingine tena. Black alijitoa na kumkumbatia kamlamba busu la nguvu. He, kumbe ndo maana midocument imetupa yote chini. Watu na penzi lao jipya bana. Alinama na kuokota zile document kisha akawa ametoka zake nje kuwapisha. Akiwa amesimama pale nje, taxi iliingia na aliona kabisa hana haja nayo. Alishuka dereva taxi na kwenda upande wa pili. Vivi, iliita sauti ya Natalia ilikuwa imepenya kwenye ngome za masikio ya Victor. Victor alitazama mbele na kumwona Natalia akiwa ameshikwa na dereva taxi. Dokumenti zote zikamdondoka na mbio mbio alimfuata Natalia ambaye alikuwa akimkimbilia. Alimkumbatia kwa nguvu kwa mabusu mfululizo akifuata. Oh, asante Mungu wangu. Hatimaye Victor leo alikumbuka kuna Mungu na aliweza kumshukuru. Asante sana jamani. Asante sana Marozi. Usijali, Natalia ni binti yangu kabisa. Victor alimkumbatia Natalia. Vivi, wameniumiza. Natalia alikuwa amejitoa na kumuonesha mikono yake. Pole. Victor alikuwa amechukua mkono wa Natalia na kuubusu. Utakuwa sawa, ngoja nikakupake dawa kidogo. Jamani, tuondokeni kabla hapa hapajawa jam tena hapa. Black alikuwa ametoka ndani akiwa amembeba Salama. Twendeni. Victor alimwambia hilo Mama Rosie. Sisi hatu mnakumbuka tumeonekana kwenye kamera. Yeyote yule aliyekuwa amemteka Natalia anafahamu kabisa sisi tumeingilia kazi yake. Kwa usalama wetu lazima tuende anapotaka Victor kwa sasa. Inashauri hivyo pia, alijibu dereva taxi. Victor huyu ndiye aliyeenda kumtoa Natalia huko ndani na sisi tulibaki kwenye gari tukimsubiria, na alipokuwa ameingia tu ndani ya gari tukawa iliwasha na kuja huko. Rosie alimtolea maelekezo dereva taxi. Twende jamani, alisema Black. Twende. Victor alikuwa ameanza kumvuta Natalia alikuwa amepiga kelele. Nini tena Natalia? Mkono wangu ulioshika unauma, miguu yangu pia imechoka, ilifungwa kamba. Victor alikuwa ameelewa hapa jibu ni kwamba ni bebe. Alinama kambeba na kwenda naye mbele ya gari, kwani nyuma ya gari alikuwa ameshakaa Salama na Black.
Safari kaanza huku Victor akiwa mbele anaendesha gari na amekaa siti ya mbele na Natalia. Salama alikuwa yuko nyuma na Black alikuwa amemlalia. Vipi? Ah, usideke sasa hivi bana. Hebu subiri naendesha gari, utaenda kudekea nyumbani sawa? Natalia alikuwa amegeuka na kumtizama Salama aliyekuwa amemlalia Black. Utanilalia na wewe ila nyumbani sawa? Haya, alijibu Natalia akikubaliana na Victor. Da, siamini kama leo nimeweza kuonana na Master Victor. Nimekuwa mwokozi wa Natalia. Mimi na umaskini bye bye. Dereva taxi yeye alikuwa anafuata gari la Master Victor kwa nyuma huku akiwa anajipandisha maisha ndani ya ndoto zake. Upande mwingine wa simulizi, siwezi kufanya chochote kile. Kwa nini? Akauliza Sarafina baada ya kumpigia Hanserini mara ya pili na kumuuliza amefikia wapi kwenye swala la kumuokoa Natalia. Sitaki kuingilia ugomvi wa hao mafia. Sina uwezo wa kupigana nao. Pia unajua sina mahusiano na Natalia. Siwezi kulisikia maisha yangu kwa mwanamke ambaye pia sina uhakika kama naye pia nikimsaidia atakuwa ni wa kwangu. Na tena unajua kabisa nampenda Victor na haijalishi mara ngapi nimejaribu kumchokoza, nimeambulia vikwazo tu hata kwa hiyo Victor mwenyewe. Hapana, kwa hapo nimemwachia Angelo. Mpigie umpe hiyo fursa. Alijibu Ansel na kukata simu. Mbona mambo yanazidi kuharibika tu? Alijiuliza Sarafina na kuitazama simu yake. Kwani huyu alitaka hati ya nini tena? Sasa Sarafina alikuwa ameanza kumrudia Lulu kwenye akili yake. Upande mwingine wa simulizi. Hello kaka, Lulu uko wapi? Niko nyumbani tu. Vipi, mmeshampata Natalia? Hapana, bado sijampata. Naendelea kumtafuta, kuna shida? Hapana, nilikuuliza ili nijue tu kama umeshampata. Kuna changamoto yote hapo nyumbani? Akaulizwa Lulu. Hapana. Kuweni makini. Nimeshamwambia Kea yake ulinzi hapo. Ukihisi sio salama kabisa upande wako, tafadhali ondoka hapo na katafute hoteli nzuri na ukae huko, sawa? Kwa pesa ipi sasa? Akauliza Lulu. Okay, ingia chumbani kwangu, hapo kuna mchoro mkubwa wa dragon, utoe nyuma kuna sefu, ingiza 2512. Chukua kiasi chote cha pesa kitakachokutosha na uende mwenyewe. Huyo Sarafina mwache hapo hapo. Sawa, alijibu Lulu na kukata simu. Si kuna dokumenti zote huko ndani ya sefu ulipomwagiza? Akauliza Natalia. Ndio. Na unamwamini kabisa hadi unamtajia na namba za sefu? Ndio, hakuna pesa nyingi kule. Siongelei pesa hapa, naongelea documents Victor. Hizo zote ni copy original, zipo kwa mwanasheria, kwa hiyo hata akizichukua hazitamsaidia chochote kile. Alijibu Victor. Hapo sawa. Na huku ni wapi tunaenda? Akauliza Natalia. Tumeshafika. Hii, usitaki kusema hii ni nyumba ya matope hapa. Ndio, yaani hapa ndio sehemu pekee ambako tutakuwa salama. Jamani, huku kwenye matope Victor. Yaani mdogo wako umpe pesa aende hoteli yoyote ya kifahari alafu mimi unilete kwenye nyumba za matope? Sasa unataka kushindana naye? Yeye hana uadui ila wewe unaye maadui. Huko nyumba za matope ndo hawatafika au? Akauliza Natalia. Hebu shuka. Mimi sitaki bwana, yani huku bora hata nitekwe tu sasa kuliko hata ukaa huku. Du, kwa hiyo bora utekwe sio? Akauliza Natalia. Ndio, kuliko kuniweka kwenye nyumba ya matope. Upande mwingine wa simulizi. Ndio tumefika? Akauliza naye dereva taxi baada ya kuona nyumba ya matope. Ndio, si unaona amesimamisha gari. Alijibiwa kwa kuulizwa na Marozi. Jamani, kwenye nyumba ya matope? Rozi naye alikuwa ameguna. Yaani kwenye nyumba ya matope kweli jamani? Ah, mlitaka mpeleke magorofani ya kwetu eh? Mama Rose alikuwa amegeukia mwanana kumuuliza. Nyie hamuoni hatari iliyopo, bado mnataka mpelekwe sehemu yenye magorofa. Hamjui kule ma CCTV kamera kila pahala? Akauliza Marozi. Hata kama jamani. Ndio nyumba hii ya tope. Halafu ona ilivyo kubwa ise hapa, hii ni ina vyumba hadi vya kulala wageni. Akaropoka dereva taxi. Black alitoka na kumbeba Salama ambaye hali yake bado haikuwa poa sana. Karibuni. Alikaribishwa Black na mwanamke mmoja ambaye umri wake ulionekana kusogea mbele. Asante. Alishukuru Black na mbele alipishana na mwanaume mwingine. Huyu vipi? Yuko sawa tu, ni uchovu tu. Alijibu hilo. Shuka basi. Sasa kimembe kilihamia kwa Natalia na Victor. Mimi sitaki kukaa nyumba ya udongo bana. Hivi Natalia una nini lakini wewe? Unafahamu kwamba maisha yako yapo hatarini? Au hilo nalo ulijui? Ulijui wewe? Ndio nilete sasa kwenye nyumba za matope, sitaki mimi, nimeshasema. Kuna nini? Akaulizwa Victor. Kuna mpumbavu hapa anataka kwenda kukaa katikati ya mji. Hapa ndo nagombana naye. Eti mwanangu kuna nini? Akaulizwa Natalia. Hamna shida bibi. Nilikuwa navaa tu kiatu. Natalia alibadilisha mada na kuvaa viatu vyake kisha akameshuka akiwa Anamkata jicho Victor. Karibu ndani ndani, karibu, karibuni sana mwanangu. Asante, alijibu Natalia akiwa anachekesha na Victor kamfyonza tu. Aya, twende ndani jamani. Then ndio tunakaa hapa au tumekuja tu kusalimia? Akauliza dereva taxi. Na wewe tena? Akauliza Victor akimshangaa. Na ndugu huyu hapa. Ila watoto wa siku hizi aisee, kwa kupenda ufahari. Yaani nyumba kubwa kabisa hii hapa na imesimama vizuri tu. Wenzetu tulikulia kwenye nyumba za makuti, mvua ikinyesha utafikiri huko nje. Sawa, ila ndo tusirudishane miaka ya nyuma bwana. Jamani, nyumba za matope kweli miaka hii ya kidigitali? Akauliza Rose. Mimi kwa kweli sijioni nikikaa hapa hata kwa siku mbili hapa. Victor alisikitika na kuongea. Hizo nyumba za ghorofa mnazozitaka ndo zinawakosti maisha yenu. Akaenda ndani na Mama Rose alikuwa amemtizama mwanae. Haya twende. Mimi mama hapa nitaondoka, sitapaweza hata kidogo. Sawa, ondoka kwenye nyumba ya tope ili uende sasa ukajipate kwenye nyumba ya kaburi. Maana naona ndo unachokitafuta wewe. Mama Rose alikuwa ametangulia na kumwacha Rose pamoja na dereva taxi. Ila kweli unaweza ukashangaa hapa unajikuta upo kwenye futi 6 za mchanga, bora huku kwenye nyumba ya tope. Upande mwingine wa simulizi, Dura alitabasamu baada ya kupata kile alichokuwa anakitaka. Sasa tuone utakapokuwa mikono mitupu kama kakaangu atakupenda tena wewe Natalia. Naenda kubadilisha na kuweka kila kitu chini ya jina langu. Najua kakaangu atanielewa na atabaki upande wangu tu. Lulu alijipa maujiko huku akiamini kabisa Victor yuko na Natalia na kumthamini yeye kwa kuwa ana mali tu. Sasa aliona mali zote ziweko chini yake na Victor hata kamshobokete na Natalia. Umeona bana. Lulu alipamiana na Sarafina wakati akiwa anatoka na kudondosha zile dokumenti alizokuwa akiziba kutokea chumbani. Sarafina akamtizama kwa kumshangaa. Yaani umezitafuta umezipata. Lulu, unajua ni hatari kiasi gani kuchezea dokumenti za Victor? Hebu achana mimi wewe. Sawa. Ila unapotaka kujidhihirisha kwamba ni adui mbele ya Victor umejipanga? Mimi sio adui yake. Adui Natalia ni adui yake pia. Sasa kama hujajipanga dada, ishia hapo na dokumenti za watu rudisha. Ila kama umejipanga endelea. Ushauri wa bure huo. Ukitaka uchukue, usipotaka endelea kushupaza shingo yako. Sarafina kaondoka na kumwacha Lulu akiwa na dokumenti zake mkononi. Upande mwingine wa simulizi. Unasemaje Jiara? Natalia yupo? Ndio, nilipomwacha yupo. Hiyo unanitania au? Hapana, namaanisha ninaposema hayupo. Huyu ni Victor tu huyo. Nyumba yangu yeye, vitu vyangu vya thamani vyote vimeungulia ndani, na bado Natalia ambaye ndiye aliyekuwa ni kete yangu ya mwisho utajiri, na pia ameshamchukua. Na kwa hili nitamrudisha Natalia. Hivi unadhani kwamba ni rahisi kama mlivyoweza kumchukua? Sasa hivi lazima itakuwa ni ngumu tu. Ila bado ipo njia ya kuweza kumchukua tena. JJ yuko wapi? Sijawasiliana naye tangu niwaache hapo pamoja. Wasiliana naye alafu mwambie tukutane club sasa hivi. Ndio, Madam Sara alikuwa amekata simu na Jela kama amempigia simu ndugu yake JJ. Upande mwingine wa simulizi, mpe anywe hapa. Mpe anywe hapa, atatoa sumu yote mwilini. Black alipewa kikombe cha dawa kwa ajili ya Salama. Kaa vizuri unywe. Mistaki dawa chungu hiyo. Black alikuwa ameonja. Sio chungu, ni kama maji tu, onja uone. Salama alikuwa ameonja na haikuwa na shida yote ile kwake. Kunywa yote sasa. Alisema hivyo Black na Salama alikuwa amekunywa. Kiletwa kikombe kingine na kupewa Natalia. Mimi siumwi. Ukipewaga kitu kwa watu wage wanapokea. Mimi siumwi sasa, akasema Natalia. Victor alikuwa amepokea kile kikombe na kumpatia Natalia. Shika. Mimi siumwi. Hiyo mialama uioni eti? Sio ugonjwa huu. Victor akamtazama kwa sekunde mbili kisha akamebadilika tu ghafla. Shika kunywa. Natalia alikuwa amepokea kile kikombe. Kunywa, akasema Victor. Natalia alikuwa ameanza kupeleka mdomoni huku machozi yakimlengalenga. Alivuta mkupo mmoja na ukitoa kikombe. Vivi ya moto. Ebigile hivyo naomba kikombe kingine nipoze. Usijali. Alinuka na kwenda kumtafutia kikombe kingine. Kililetwa na alikuwa ameanza kupoza taratibu. Natalia huyo ni bibi yake na Black pamoja na babu yake, hao wanaishi humo. Na utakaa nao hapa hadi pale nitakapokuja kuchukua. Kunichukua? Kivipi yani? Wewe unaondoka au? Ndio, kuna mambo napaswa kuyashughulikia kwa ajili ya usalama wako. Wewe mimi uniache hapa. Aya, kunywa basi dawa twende. Alijibu Victor na Natalia kwa amekunywa dawa yote. Nimemaliza. Vizuri. Mama Rosie, na nyinyi mtabaki hapa hadi pale patakapokuwa salama.
Sawa, hakuna shida mwanangu. Black aliita Victor na kuinuka. Unaenda wapi? Nitarudi kupumzika hapa. Unahitaji muda mwingi kupumzika na dawa ulizokunywa zitakuendesha kidogo chooni, ila utakuwa sawa tu baada ya muda. Haya, alijibu Salama na kuongezea. Uwe makini. Sawa. Victor akamtazama Natalia. Na wewe baki. Sitaki. Hivi si ujifunze hata kwa mwenzako lakini? Natalia kwa amepandisha mabega yake juu. Aliguna Victor. Tunaanza naye. Anaenda wapi? Katalala sasa hivi. Alijibu Victor, na kweli Natalia alikuwa ameanza kuhisi kizunguzungu. Victor alimshika na kumshusha taratibu kwenye kochi. Mwenzake anaugua vizito anaelewa, alafu kuna huyu hadi anyweshwe midawa ndo mtu aondoke. Vipi, unaenda unabaki? Yani mimi ndo niache na wanawake? Unapaswa kubaki mwanaume wa kuwalinda hapa. Unajua kutumia silaha? Akauliza dereva taxi na Victor. Kidogo. Hiyo kidogo sasa ndo unatakiwa uitumie kuwalinda hao. Alisema Victor na kumkabidhi silaha. Kuna nani alimtazama Big Rivers kwa kumpa ishara na akaondoka zao. Umemwamini? Akauliza Black. Hana shida huyo. Wacha abaki hapa. Ataenda kufa tu huko tunakoenda. Ya, kwa sababu nimeshangaa Big Rivers na mmeo wanaweza kuwalinda hao watu wote walioko hapo ndani. Najua, ila ukumbuke nimewatambulisha kama ndugu zako sasa usio kachanganya kwa Natalia. Halafu nijua tunaenda naye. Wapi? Nakajua kabisa, na ndio maana nilimwambia Big Rivers akaandae dawa ili kalale niondoke zangu. Tungesumbuana sana kwenye mimi kuondoka hapo. Pole. Wakoko umepata mwelewa. Yaani salama hadi raha. Alafu kuna huyo mbishi wa kila jambo. Jamani. Alafu wewe ngoja. Wewe na Salama mmeanza lini? Hata si mtongoza, hii inaitwa juu kwa juu hiyo. Alijibu Black anacheka. Mimi Natalia ndo amenitongoza. Tunaanzia wapi? Akauliza Black. Namtaka huyu anayejiita Madam Sara. Bila kumaliza huyo hatuwezi kabisa kuwa salama. Simu ya Victor iliita na alikuwa ni Butler. Hello. Amechukua hati? Huyu mtoto mwenda wazimu au? Haya poa, asante. Alishukuru Victor na kukata simu yake. Kuna nini tena? Hivi wewe huyu Lulu ni ndugu yangu kweli? Je, ndio mmeshia mama. He? Yeye ana baba yake na wewe una baba yako, na wakati unapoteza ile mamako alikuwa kwenye ndoa na mwanaume mwingine. He, jamani, nimepoteza kumbukumbu kwa kiasi gani? Mamangu alikuwa na wanaume watatu. He? Usije ukasema na nina mdogo wangu mwingine tena. Hapana, labda nafuatia ajali iliyopelekea kupoteza kumbukumbu kwa sababu nahisi haikuwa ya kawaida, ilikuwa ni ya kutengeneza. Victor alikuna kichwa chake na kumtizama. Kwani unanipigia hadithi au nini? Mimi kumbukumbu za mwisho nakumbuka tulikuwa kama swimming pool hivi na sijui ni beach ile. Baada ya hapo sikumbuki tena chochote kile. Hata Lulu simkumbuki kabisa. We ngoja nafuatilia tu alafu nitakupa majibu. We ngoja nafuatilia alafu nitakupa majibu ya kueleweka na kujibu. Alisema Black. Sikia, alafu ya Madam Sala umempata? Ya, jiperesi ulioweka kwenye gari lake ndo inayoifuata hapa. Halafu ulijuaje kama ni gari lake? Vipi kama ulikuwa umeweka kwa mwingine? Hamna, nalifahamu ile gari lake kabla sijazama ndani ya ile hoteli. Nilikuwa nimetegesha pale tu. Nilitegesha pale tu. Tuombe tu awe anaendesha yeye, maana kama amepawa wapuzi wake wawili tutapata tabu sana ya kuweza kumpata tena. Tutapata tabu sana kuweza kumpata tena. Ngoja nimfuate tuone. Mume wa Big Rivers arudi ndani baada ya kuficha taxi. Kila kitu kiko sawa, alimwambia mkewe na kumrudishia silaha. Dereva taxi abaki akitazama tu kwa wasiwasi huku akimeza mate na kutizama silaha yake. Alimtizama Marozi ambaye alikuwa akiwatizama wazee wale na aligundua kabisa sio wazee wa kawaida. Njooni mwingie huko. Mbebe huyo. Unaitwa nani kwanza? Elisha. Aya, mbebe huyo hapo. Elisha alikuwa ameweka silaha yake mfukoni na ilimdondoka. Leta nikushikie. Hapana, hii Master Victor amenipa. Alijibu na kwenda kumbeba Natalia. Mimi tumbo linaanza kuniuma, alisema Salama akiinuka. Njooni huko. Waliingizwa ndani ya chumba cha jikoni na Big Levels alikuwa amefungua bomba la maji na kuacha mwanya utoke katikati ya chumba kile. Handaki? Aliuliza Lozi kwa kushangaa. Big Levels aliingia wa kwanza ndani huku Elisha akiwa anafuata akiwa amembeba Natalia. Salama alikuwa amefuata nyuma.
na wengineo, huku mume wa Bi Gervas akiwa amebaki juu na kufunga lile bomba alilokuwa amelifungua, akalifunga kwa waya uliokuwa umetokea pale. Walizama ndani na palikuwa pakubwa tena nyumba ya kisasa kabisa. Huyo mlete huko. We binti, ingia chumba hicho hapo kinacho ndani, asante. Salama alikuwa amekimbilia chumba alichokuwa ameambiwa kwa ajili ya kwenda kujisaidia. Elisha naye alikuwa amemlaza kitandani Natalia. Vimebaki vyumba viwili nadhani vitawatosha. Ndio, asante, alishukuru Mama Rose. Utawalinda ukiwa ndani, aliambiwa Elisha na kupewa silaha yake. Alijisearch na alipokuwa ameiweka mwanzoni haikuwepo tena. Umeitoa saa ngapi? Bi Gervas aliondoka. Mkiwa na shida juu mtaipiga hiyo simu hapo ya mezani, tutakuja. Sawa, alijibu Rose, na alipokuwa ameondoka tulishangaa. Mama, hivi utaamini ndo tupo ndani ya ile nyumba ya matope? Jamani, bonge moja la jumba huku ndani. Ka! Kweli ndo maana tunapishanaga na bahati hivi hivi. Yaani nyumba iliyo nje na ndani vitu vili tofauti kabisa. Wewe tena unavyopenda maisha ya kifahari hujakoma tu yani. Akauliza mamake akimpita Rose akienda zake ndani ya chumba kimoja. Nenda ndani, niko hapa kwa ajili ya usalama wenu. Hebu kwenda huko na wewe. Kwa ajili ya usalama wa nani? Wewe mwenyewe silaha unachukuliwa hata hujui. Kwanza si ajabu umepewa toi na hata hujui. Vipi nikujaribishie? Akauliza Elisha kana mnyoshia. Wewe mjinga nini? Rose alikuwa ameondoka haraka na kumwacha. Elisha alikuwa ametizama ile silaha na kujiuliza, au toi kweli? Mbona hata hivyo si zito hii? Upande mwingine wa simulizi. Auntie, nimefanikisha. Na huyo ndo Lulu wangu sasa. Una hakika hizo ni hati ni original? Ndio hati ni zenyewe kabisa, kwa sababu nimezitolea kwenye sefu, kaka Victor amenielekeza mwenyewe. Hatimaye sasa Mr. Ronan anaenda kulipa kwa kumua kakaangu na kuchukua mali zake. Lulu, hizo mali zote alizoachiwa huyo Natalia sio zake kabisa, hizo ni mali za babako. Maisha anayokuwa anaishi yeye ulipaswa kuishi wewe, ila bado haikutosha, akachukua hadi upendo wa kakaako kutoka kwako. Auntie, na ndio sababu niliamua kuja kuchukua kila kitu alichokuwa Auntie, ndio sababu niliamua kuja kuchukua kila kitu alichochukua baba yake pamoja na yeye kutoka kwangu. Vizuri, yani nilijua kabisa kakaangu hawezi kuleta damu iliyopooza hata kidogo. Uko wapi nifuate hizo hati? Naelekea hotelini hapa, alijibu Lulu, na ghafla tu alikuwa ametingwa kwa mbele na mtu mwenye pikipiki. Mungu wangu, alishtuka na kukamatia breki ya gari. Kuna nini? Akauliza anti yake Lulu, ila mlio wa risasi uliokuwa umesikika kwenye taili, kisha kioo kikagongwa ishara ya kwamba afungue. Lulu alikuwa ameshusha kioo chake na jambazi yule alikuwa amechukua bahasha ya kaki iliyokuwa na hati, kisha kama ameondoka zake na kupanda pikipiki. Lulu, nini kimetokea? Akaulizwa tena Lulu. Auntie, hati zimeenda. Nini? Ndio huo mlio wa risasi uliousikia hapo hapa. We uko wapi mwanangu? Niambie uko wapi? Halafu hati umeruhusi zikaenda tena jamani? Mungu wangu, huyu atakuwa ni nani? Wakati akanajiuliza ni nani, pikipiki ile ilikuwa imekata chocho mbili tatu, kisha akasimama na kutoa helmet. Alikuwa ni kijana wa Master Victor. Alimpiga simu Victor. Tayari nazo Master. Umemuumiza? Hapana, nimemtishia tu kwa kupiga risasi tairi. Sawa, kanazo nitakapokuwa nimekuja nitazichukua kutoka kwako, na kuanzia sasa hivi kuwa makini naye kwa kila atakachokuwa nakifanya. Chunga usimuumize ndugu yangu huyo. Ndio Master. Miss Natalie amepatikana? Ndio. Ila nyumbani mtu yoyote akikuuliza jibu ni bado. Oh, afadhali. Poa poa baadaye. Master Victor alikuwa amekata simu na walikuwa wameshafika walipokuwa wametaka kwenda. Akauliza Black, na tangulia zikipita dakika 3 patupu uje kwa makini. Sawa. Sawa, ila kuwa makini kwa maana sasa hivi ukiumia tu wa kukuulizia yupo. Wangu mwelewa kimbembe ni huyo wa kwako wewe. Awe usicheze na mtu mpole kwenye vitu avipendavyo aise. Alisema Victor, na Black alivaa koti lake la kihuni na kutupia miwani, kisha kiipod sikio moja na kingine akamrushia Victor. Victor naye alikuwa ameweka sikioni kwake na ndio kifaa ambacho angeweza kukitumia katika mawasiliano. Victor alikuwa amesogea upande wa dereva na kuondoka pale huku akiwa anamtazama Black aliyekuwa amezama ndani ya klabu. Alienda kupaki mbali kidogo kama vile alikuwa amemleta tu Black pale. Ushazama ndani? Akauliza Victor baada ya kupokea simu.
Ya, hapa ndo na pepesa pesa macho kama nitamuona yule dem. Yule pale anaingia uani. Nakuja naye sasa hivi yani. Black alikuwa amezama ndani ya choo na Madam Sara. Wewe uone kama hapa ni chooni au? Akaulizwa Black. Wewe uone kama hapa ni chooni au? Akaulizwa Black. Alipomtizama vizuri akagundua kama ni Black. Usijiguse kwa sababu kosa hilo linaweza kupelekea kifo chako. Twende nje taratibu sana. Madam Sara alianza kupita taratibu akielekea mlangoni na Black alikuwa amemvesha saa ambayo hapo hapo ilikuwa imeanza kuhesabu sekunde. Alimuonesha remote. Nifuate nyuma au jifie mwenyewe. Alitoka pale uani na Madam Sara hakuwa na namna ya kufanya, ilibidi tu amfuate japo alijua anafuata kifo chake. Sogeza gari tusepe baba. Black alikuwa amemwambia hivyo Victor. Oho, hizo chama mbili utakutana nazo hizo. Naona zinakuja huko. Usijali, alijibu Black na kusimama akimtaka Madam Sara atangulie. Madam, aliita JJ. Ni bomu hili. Alimuonyesha saa ambayo alikuwa ameivaa ikihesabu namba kurudi chini. Mtu yote asitufuate. Victor alipaka gari na kushusha kioo. Madam Wesi alifunguliwa mlango na Black kisha akamsukumia ndani ya gari upande wa nyuma naye akamepanda upande huo huo. Victor alikuwa amewapungia mkono JJ na JR kisha akatabasamu kimadharau tuna kuondoka. Tuwafuate. Hebu jiongeze wewe. Huyu kizee sasa hivi hana chochote. Amepoteza kila kitu, amebakiza tu hayo madini tu. Hiyo ndo faida yetu, hatuwezi kabisa kufanya kazi chini ya mtu asiyekuwa na pesa. Cha kufanya hapa ni kuhama kaka mji. Kamesha kuwa nongwa ise. Hatutaishi kwa raha kama Victor atajua tupo hapa. Atatuinda kama huyo. Ya hapo unyama. Walipeana tano na sasa walikuwa wameamua hilo kwa pamoja. Imekuwaje? Aliulizwa Lulu na anti yake. Ni ghafla tu pikipiki ilisimama mbele yangu akawa ameshuka mtu na kupiga risasi tairi ya gari kisha akaja kuchukua zile hati na kuondoka zake tena. Alikuwa ameniwekea silaha kichwani. Hajasema chote, hajasema. Na wakati unatoka kwa kina Natalia hujaonekana na yote. Yule alibaki kimya kwa sekunde kadhaa kisha akasema, anayefahamu kwamba hizi ni hati ni Sarafina, na wakati natoka yeye ndiye alikuwa nimepamiana naye. Huyu mjinga kuna uwezekano kwenda ambaye kanifanyia mimi. Sarafina ni nani huyo? Ni mwanamke niliyemkuta pale nyumbani, hakuwahi kumpenda Natalia na niliona kabisa atamfaka kwa Victor, hivyo nilikuwa nimeanza kushirikiana naye. Hey, kushirikiana naye hadi kwenye hili? Lulu, una akili kweli wewe? Yaani umemshirikisha kwenye hili la kuwa tajiri. Yaani kwamba ulizani kwamba atafurahia wewe kumiliki mali zote hizo huku yeye akiwa hana kitu. Wewe mtoto mpumbavu kweli kama mama yako. Lulu alimkata ndiye kijicho kisha akamuuliza, mamangu amefikaje hapa? Upande mwingine wa simulizi. Victor, tafadhali. Sauti yake ilikuwa dhaifu. Victor alimtizama bila hata huruma. Unajua ni watu wangapi ambao wamepoteza maisha kwa sababu yako? Hakujibu, alinyamaza. Baada ya dakika chache, Black alibonyeza remote yake. Ile saa ilisimama kuhesabu. Madam Sara alikuwa amefumba macho kwa nguvu akizani ndio mwisho wake, lakini hakuna kilichotokea. Alifungua macho polepole. Black alicheka kidogo. Hiyo sio bomu hiyo. Victor akaongezea, ni stopwatch tu. Madam Sara alishtuka sana. Mnacheza na maisha yangu eh? Victor alikuwa amemkaribia kidogo. Hapana. Tunakuonesha ulivyokuwa unacheza na maisha ya watu wengine. Kimya kizito kilikuwa kimeingia ndani ya gari. Baada ya muda Victor alikuwa amezungumza tena. Nakupa chaguzi mbili. Madam Sara akamtazama kwa hofu. Ya kwanza, unapotea kabisa nchini. Hutaki kuonekana tena. Ya pili, Black kamalizia, unakufa. Hakuchukua muda. Naondoka, alisema haraka haraka. Victor katikisa kichwa. Vizuri. Tunakupa gari na mtu wa kukusindikiza hadi mpakani. Ukifanya ujanja wote ule utakufa kabla hujafika huko. Sawa, sitafanya ujinga, alisema akiwa ameshavunjika kabisa yani. Upande mwingine wa simulizi. Safari ilianza. Madam Sara alikuwa mkimya na safari nzima akiwa na tafakari. Alijiona kama ameokoka hivi. Ah, yani hii ndo nafasi yangu ya mwisho. Lakini hakujua hiyo ilikuwa ni safari yake ya mwisho akiwa huru. Walipokaribia mpakani, simamisha gari. Askari walipiga kelele. Gari likasimama. Ukaguzi ukaanza. Madam Sara hakujali sana mwanzo, lakini walipofungua buti, uso wake ulibadilika ghafla. Mabegi, madawa ya kulevya, nyaraka, ushahidi wote vya uhalifu wake.
Hii si yangu. Alipiga kelele. Askari walimshika mara moja. Tulikuwa tunakutafuta muda mrefu sana. Pingu zikafungwa mikononi, machozi yakaanza kumtoka. Nimechezewa Victor. Lakini safari hii hakuwa na mtu wa kumsaidia. Kwa mbali Victor na Black walikuwa wakitizama. Black alisema, alitana naondoka huru. Victor akajibu kwa utulivu, nilimpa nafasi lakini sheria ndio itamhukumu sasa. Gari la polisi likawa limeondoka na Madam Sara alikuwa ameanza maisha mapya akiwa gerezani. Muda huo Black alikuwa amepokea simu yake. Hello. Sawa, nakuja kuzichukua. Kuna nini tena? Taarifa zote zimetoka juu ya ajali yako. Upande mwingine wa simulizi, Lulu alimtizama anti yake kwa macho ya mashaka. Mamangu amefikaje hapa? Akauliza tena safari kwa sauti nzito zaidi. Anti yake alitabasamu kwa dharau kidogo. Hayo ni mambo ya watu wazima, hutaweza kuyaelewa wewe. Lakini maneno haya hayakumpa Lulu amani. Usiku huo hakuweza kulala kabisa. Kila kitu kilianza kumuonekana cha ajabu, kuanzia mali hadi kifo cha babake. Upande mwingine wa simulizi, wakati huo huo Victor na Black walikuwa wamekaa ndani ya gari pembeni kidogo ya mji. Black, kuna kitu hakiko sawa? Alimuuliza baada ya Black kurudi ndani ya gari alipokuwa ametoka na kwenda kuchukua taarifa zinazomhusu Victor. Ndio, alijibu Black kwa utulivu. Unamaanisha nini? Black alikuwa ametoa faili dogo. Hii ajali yako haikuwa ajali ya kawaida. Victor alikuwa amekunja uso. Unasemaje? Na sio tu, hata kifo cha babako pia wa kambo kina mkono wa mtu wa karibu sana. Ni nani? Black alimtizama moja kwa moja. Anti yake na Lulu ndio wamehusika kwenye haya yote. Gari likatulia kimya ghafla. Victor alishusha pumzi nzito. Haiwezekani. Inawezekana sana, alisema Black. Kuna ushahidi na watu niliowatumia ni wa kuaminika kwa 100%. Upande mwingine wa simulizi, Lulu aliitwa mahali na Victor. Alipofika alimkuta Victor, Black na watu wawili asiowafahamu. Hii ni nini? Akauliza Lulu. Victor hakujibu mara moja. Black akaanza. Ukweli unaojua kuhusu babako sio ukweli. Lulu alicheka kwa dharau. Mnajaribu kunichezea akili sio? Black aliweka mezani faili. Hapa kuna kila kitu, ushahidi wa mauaji. Moyo wa Lulu umeanza kwenda mbio. Alifungua faili. Picha, ripoti, majina na mwisho kabisa jina la anti yake. Haiwezekani, alitetemeka. Victor akasema kwa sauti tulivu lakini yenye maumivu. Babako hakuuawa na Mr. Ronan. Lulu alikuwa amenyanyua macho yake taratibu. Aliuawa na huyo huyo anti yako. Machozi yakaanza kumtoka Lulu. Kwa nini? Black akajibu, kwa sababu ya mali. Aligundua kaka yake ambaye ni babako ameandika mali kwa mkewe na sio kwake. Akaandaa ajali akamuua. Victor akaongezea. Na hakuishia tu hapo. Alimuua mama yetu, baba yetu wa kambo, na hata kujaribu kuniua mimi kwa sababu mamangu alihamisha tena mali kwa jina langu mimi. Lulu alikuwa amekaa chini taratibu, dunia ikimzunguka. Na mimi nilikuwa namsaidia. Alijiuliza hilo kwa majuto mazito sana. Upande mwingine wa simulizi, Anta aliitwa pia. Alipoitwa mbele yao alijaribu kujitetea. Hayo yote ni uongo. Lakini ushahidi ulikuwa uko mzito kupita kiasi. Black alisema, tulikuwa tunakutafuta kwa muda mrefu, leo umefika mwisho. Askari waliingia. Lulu akamtazama anti yake kwa macho yaliyokuwa yamejaa maumivu. Wewe ndio mume wa babangu? Anti hakujibu. Kimya chake kilitosha kuwajibu. Alipigwa pingu. Safari yake ikaishia hapo mahakamani. Upande mwingine wa simulizi, siku chache baadaye kesi ilisimama, ukweli wote uliwekwa wazi na hatimaye anti alihukumiwa kifungo kirefu gerezani kwa mauaji moja, majaribio ya mauaji, udanganyifu wa mali. Na Lulu alibaki peke yake, machozi yakimtoka. Alimtazama Victor. Nisamehe, alisema kwa sauti ya chini. Victor akamwangalia kwa muda. Ukweli umechelewa lakini umefika. Hakumkumbatia lakini pia hakumkataa. Akamwacha na ukweli wake. Victor alipoondoka, Lulu kama amepewa bahasha na mwanasheria wa Victor. Lulu akapokea bahasha ile, ndani yake kulikuwa kuna hati ya nyumba, jina lake, yeye ndiye mmiliki halali, lakini hakuwa na furaha. Sarafina alikuwa tayari ameondoka kimya kimya. Hakutaka tena kuhusika na maisha yale ya hatari. Alimwacha Lulu na mali zake, lakini bila amani. Upande mwingine wa simulizi, Victor karudi pale kwenye ile nyumba ya matope, lakini safari hii hakukuwa na haraka sana wala hata vurugu. Alisimama nje kidogo, akavuta pumzi ndefu. Maisha yake yote yalikuwa yamebadilika. Hakutaka tena kelele za mjini wala vita vya mali. Alitaka amani na mtu mmoja tu, Natalia aliingia ndani. Natalia alikuwa amekaa akimsubiri. Macho yake yalikuwa yamejaa maswali. Umerudi? Alisema kwa sauti ya chini. Victor alimkaribia polepole. Nimerudi kukuaga. Natalia akashtua. Kuniaga? Victor akatikisa kichwa. Sitaki tena maisha ya mjini. Nataka kuanza upya, mbali na kila kitu. Na mimi? Akauliza Natalia kwa maumivu. Victor akamtizama kwa upole. Wewe unatakiwa uishi maisha unayoyapenda. Sitaki kulazimisha kwenda kijijini, kwenye maisha ya kawaida. Kimya kikaingia. Natalia ageuka upande mwingine. Basi nenda, alisema kwa sauti iliyovunjika. Victor akasimama kwa sekunde chache kisha kaondoka. Upande mwingine wa simulizi. Siku zikapita 1, 2, 3, Natalia hakuwa na amani. Nyumba kubwa, maisha ya kifahari, lakini moyo wake haukuwa pale. Alisema mbele ya kioo akajiangalia, bila yeye hii yote haina maana. Siku ya 5 alichukua uamuzi, naenda kijijini sasa. Victor alikuwa amesimama shambani akifanya kazi kama mtu wa kawaida. Jasho lilimtoka, lakini uso wake ulikuwa na amani ambayo hakuwahi kuwa nayo zamani. Ghafla alisikia sauti nyuma yake. Vivi? Aligeuka haraka na tabasamu la ajabu huku hadi machozi yakimlengalenga. Alikuwa ni Natalia amesimama pale akiwa ameuvuta mdomo kidogo, lakini macho yake yakiwa yamejaa mapenzi. Umekuja? Victor kauliza kwa mshangao na furaha isiyokuwa na kifani. Natalia akawa amekunja mikono yake. Usijifanye kushangaa. Nimekuja tu kuambia. Alinyamaza kidogo. Kuwa siwezi kuishi bila wewe. Victor alitabasamu polepole. Ah, kumbe. Natalia akamkaribia. Lakini usifikirie kwamba nimekuja kwa furaha sana. Huku hakuna hata wifi wala hata cotton candy. Victor alicheka. Huku na kitu bora kuliko wifi. Kipi? Wewe na mimi, alijibu Victor na kumwahi Natalia mdomoni kwa furaha zote huku machozi yakimtoka. Usingekuja na leo, nilikuwa nakuja kuteka. Alimwambia hilo baada ya kujichomoa mdomoni mwa Natalia. Natalia alicheka tu na akarudi tena mchezo ule ule. Kwa mbali kidogo, Black alikuwa amesimama na Salama. Salama alimgonga kidogo. Waangalie wale. Black alicheka. Hawa wamepata mwisho wao mzuri. Salama akamshika mkono. Na sisi je? Black akamvuta karibu. Sisi tunaanza wetu. Na hivyo maisha mapya yakaanza, bila uadui, bila tamaa, bali kwa upendo wa kweli. Na huo ukawa ni mwisho wa simulizi yetu. Wanasema they lived happily thereafter, yani kwamba waliishi kwa furaha baada ya hapo. Na huo unakuwa mwisho, msikilizaji, wa simulizi yetu In Love with My Step Brother, yani ndani ya penzi zito na kakaangu wa kambo. Imeandikwa na Salma Rashid Ramadhani, director huyu ni kutoka hapa Simulizi Mix, namba niko na kusimulia. Tukutane tu hapo katika simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Muda Utarudi Nyuma. Muda umekosa nini mpaka unataka kurudishwa nyuma kwenda kufanya nini? Imeandikwa na S. Hussein Vumbi. Usicheze mbali na Simulizi Mix kwa burudani zaidi. Tukutane huko. Bye bye.